Mtenda miujiza amebeba majibu, napokea muujiza, ninamfurahia. Mtenda miujiza, amebeba majibu, yeah. Napokea muujiza wangu leo, ninamfurahia Yesu we. Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu leo kutoka kwa Yesu. Napokea majibu, napokea kwa imani, napokea leo, napokea majibu, napokea majibu, napokea. Nacheza cheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoge, nacheza kidoe, nacheza kido, nacheza kido, nacheza kidoe, na kidoe, kidoe, inacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoge, inacheza kidoe, inacheza kwa Yesu, nacheza kwa Yesu, nacheza kidoe, nacheza, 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 nacheza kidoe, iye, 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 kidoe, ena kidoe, ena kidoe, ah, ah. Yelele, yelele ma, yelele ma, yelele ma, yelele ma. Buya, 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 Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yelele, yelele mame, yelele mame, yelele ma, yelele ma. Buya, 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 Yahweh, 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 Yahweh. Yelele, yelele, yelele ma, yelele ma, yelele ma. Buya, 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 Yahweh, Yahweh. Inacheza, nacheza, nacheza, nacheza ki.
Apuo aiteru.
Naomba basi watu wote tusogee kabisa.
Kiomonu iltung'anak pookin meetu pookin ena hall.
Na familia naomba tuingie ukumbini
Ore siinche irmarei nejing siinche atua ukumbi
kulingana na ratiba yetu,
terisioroto oratiba ang',
kwa Kwa sababu tuko nyuma na ratiba.
Amu kitii nyuma ratiba.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku ya pekee kabisa.
Enkolong ena enking'asia
Na tunafurahi na kuishangilia.
naa kishipa neking'ida.
Maana ni siku ambayo haijawahi kutokea.
Amu orkekun litu aikata etumi.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Wamama vigelegele jamani.
Noo yeyio ntoosh inkaik sidan.
Yaani mimi napenda nisikie vigelegele, shangwe, shangwe.
Kanyor nanu tenaning paaning irvigelegele, orkerembe.
Wamama vigelegele.
Noo yeyio ntoosh orkerembe.
Leo ni sherehe jamani.
Ore taata naa orkekun le sherehe metaa kiomoni naa ore ormarei nejing atua ukumbi pee kitumoki aiteru.
Basi naomba sasa wazazi waingie ukumbini moja kwa moja ili tukapate kuanza ratiba. Haleluya. Asante DJ.
Sema kujipamba kwenu kusiwe nje.
Nejo Bibilia ore enkuso inyi ntoo meeku
Sio mbaya kujipamba kwa mavazi na kwa kuvaa vizuri na dhahabu na vitu kama hivyo.
mee torrono enikinchop esidai ontokitin sidain.
Lakini Biblia imelenga pamba ndani
Kake kejo Bibilia nimpamba
kwa roho
toltau lemborron
na utulivu.
wenkitirring'a.
Jina la Bwana libarikiwe.
Maisisi Enkai.
Roho ya upole na utulivu, yaani ni roho isiyo na makelele.
Oltau wenkitirring'a. Ororei oltau lemeeta olodoo.
Maana makelele imeharibu familia nyingi.
Amu inyalita ormunyenye irmarei.
Na tatizo ni watu kuto kujitambua.
Ore enyamali naa emeyiolo iltung'anak ate.
Mke si sura, si mapambo.
Ore enkitok mee emua, neme enkikodon, mee enkishopo,
Mke si mavazi. Mke si sura ya nje.
mee emori.
Hiyo ni nzuri kweli ikiwepo.
Sidai oleng eneetae ina.
Lakini mke ni pambo la ndani, utu wa ndani,
Kake ore enkitok naa enaikodo tiatua.
maisha ya ndani, jinsi unavyomjibu mume, jinsi unavyotumia ulimi wako mbele ya mume,
Enkishui eatua. Eninko eniwaliki ormoruo. Eninko eniasishore olng'ejep lino tormoruo.
jinsi unavyojitambua kwamba huyu ni mume.
Eninko eniyiolou nchere ormoruo ele.
Lazima ujitambue kwamba mimi ni mke,
Lazima piyiolou.
Ayiolou ajo ara enkitok nemara nanu olee.
na mimi sio mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiani enkarna Olaitoriani.
Lazima mke atambue kwamba mimi ni mke
Ayiolou enkitok nchere enkitok neme olee ninye.
na si mwanaume. Hata kama una elimu kuliko mwanaume au una hela kuliko mwanaume, au wewe ni mtu mwenye mipango mizuri tofauti na mwanaume.
Ata enisume naba alang olee lino, ata eniata mpisai alang olee liata, ata eniata nkidanyat naaje alang orpayian.
Mwanaume hajui chochote.
Meyiolo ninye orpayian ajo
Ni kama mwanaume mmoja nimepewa ushuhuda wake.
etiu enaa ormoruo obo laishooki enkitanyanyukoto.
Mama ni mchacharikaji sana, analeta mbuzi ndani, analeta chakula cha watoto, lakini usiku mzee anaiba ile chakula iliyoleta, ile mbuzi iliyoletwa na mama, anaenda kuuza, anaenda kunywa.
Ore entasat nikimoruo oleng neyau nkishu atua, neyau endaa oonkera. Kake ore kewarie nepurraa oladuo moruo enaduo tasat, nelo amir nelo aok.
Lakini hata kama mume wako ana kisirani ya namna hiyo,
Kake ata eneeta ormoruo lino kisirani naba, iyanyita ormoruo lino.
mtii mume wako. Bado hauna kibali ya kumdharau, bado hauna kibali ya kumwona hafai.
Eton ake miata kibali ning'enie. Meeta ake kibali nijo mishaakino.
Jitambue kwamba wewe ni mke uliyeolewa.
Tayiolo nchere ira enkitok nayamaki.
Kama Sara alivyotambua, akamuita mume wake Ibrahimu Bwana.
Enaa enatayiolo apa Sara. Nejo orpayian, nejo Ibrahim olaitore lai.
Ehe. Hafanyi kitu bila Bwana.
Mees entoki itu eliki olaitore.
Na kwa njia hiyo tutatembea kwenye saiti zetu, watu wa Mungu.
Ore tina nikiriamari te sait ang oltung'ani.
Jina la Yesu libarikiwe.
Metamayiani enkarna Olaitoriani.
Wacha nikupe ushuhuda wa familia iliyotikisika kidogo.
Nchoo maisho shakenisho ormarei oing'unung'una penyo.
Nilisikia siku moja
Aning nabo olong
mama akamwambia baba,
nejoki enkitok ormoruo,
unajua Biblia imesema kwamba hawa watu ni wadhaifu,
iyiolo ajo kejo Bibilia ore enkitok entoki nashal.
hajapewa kuona kama unavyoona mwanaume,
Eitu eishori nkonyek naadol enaa olee, eitu eishori engolon nagol enaa olee.
nguvu kama ulionayo hana, na kuna vitu vingi tuko tofauti.
Neeta paashari.
Kwa hiyo muheshimu katika mapungufu yale alionayo.
Metaa iyanyita enkitok tena ng'orikinot naata.
Kwa hiyo huyu mama akasema tumuuze huyu dume mkubwa, tununue na sisi bodaboda kama walionayo watu wengine.
Ore ake ena kitok nejo matimir ele oing'oni oisul pee kinyang'u siyiok bodaboda enaa irkulie lewa.
Yaani wewe unauza dume mkubwa ununue bodaboda ambayo inaweza ikashuka kwenye korongo ikavunjika ukasahau.
Eilo iyie amir oloing'oni oisul piilo ainyang'u entukutuk nadoiki enkitok.
Mzee akamwambia nataka tumtunze kidogo, tumuuze,
Nejoki ormoruo, nejoki ormoruo ayieu naai nikintunza
tununue madume wawili, tulime na ng'ombe zetu mwakani.
pee kinosie irmong'i aare pee kiturishore tenkae.
Mama akasema itauzwa tu, kama utakunywa sumu kunywa.
Nejo enkitok maimanya papa ake ata enaa iwok oltibu.
Nejara. Kama utakunywa sumu kunywa, maana itauzwa tu.
Enaa oltibu iyie ele moruo atooko emiri ake oloing'oni.
Unaona wamama wanavyotoka kwenye saiti yao?
Tadua taa nkituak eniko peepuku te site.
Ake paajoki entito ai ilomon aare.
Anataka amwambie binti wake maneno mawili,
Enaa okuni amu aidipa oshiake aiguana.
kama ni mawili, maana alisha.
Ore ene kwanza naa enkanyit ake nanu ajoki shomo ntukukie tenkang niloito.
Jambo la kwanza, uwe na heshima kwa boma unayeenda.
Ore apa nanu paarikuni enaang
Yeye alivyoletwa kwenye boma hili hapakuwa na ng'ombe, lakini baba
metii enkiteng. Kake ore papa naa kamelok apa te papa amu etiu enaa ara ake enkerai e kwanza enaa ena.
alikuwa ni mtamu kwa baba yake, maana alikuwa ni mtoto wa kwanza kwa baba.
Itu iura kewarie ake aitanapita omekenyu.
Baba hakulala usiku na
Enkanyit ake atiaka shomo nchopokoki.
alimwambia tu nenda kanivalishe heshima.
Ayiolo ajo ore taata enkang e Parrawoi ake enare olorika tene amu itu aikata eoru enkanyit.
Najua leo boma ya Paraoi vitu vinapendeza, maana hajawahi kuacha kuwa na heshima.
Amu magirare oltung'ani torgos.
Simpiti mtu njiani.
Ore enaang naa kaimu apake neboloiki homi taata.
Hii boma alivyoingia tu lango likafunguka mpaka leo.
Naa kayieu najoki enaito ai ore inaang
Nataka nimwambie binti yangu hiyo boma,
menyanyukie enkang nabol orpayian kishomi
boma ambalo mwanamke ndo anafungua lango na yule ambaye ni mwanamke ndo anayefungua lango, maana wewe uko kwa nyakati zote.
onabol entomononi. Amu itii iyie toorishat pookin. Ore apa nanu paalotu enaang metii enkiteng.
Alivyokuja kwenye hii boma hapakuwa na ng'ombe,
Kake ketiaka papa lai orpayian lai amu ore piipotu metii enkiteng.
lakini baba yake alimwambia mume wake, maana alivyomuita hapakuwa na ng'ombe, akamwambia nenda katafute, maana najua ya kwamba leo umempata mtu atakayekushikia.
Nejoki homo tasotu amu ayiolo ajo inoto duo taata oltung'ani likimbung'aki. Aibung'a enayiolo Enkai.
Ni alishika, ni kweli.
Pookin ake naanur enetaa duo enaloito.
Kinachomponyoka ni ile ambaye inaenda.
Nejoki entito ai iyata ninye taata iyie bahati.
Anamwambia binti wake, wewe una kibali, maana umechukua kila kitu,
Amu iyawa pooki toki amu ake erishata ino taa toi iyawa masaa niya nkishu.
maana ni wakati wako, ndio maana umechukua ng'ombe ukachukua ng'ombe.
Milo ake aitololong nena kishu.
Usiende kupuuza vile vitu.
Ore enaa enira oshiake erishina tenaang shomo duo taata taata ormarei lino.
Kama ulivyokuwa nguzo kwenye boma, nenda ukawe kwenye familia yako.
Amu ekipuoi taata iyie asoroki ailo aramat nireu.
Maana sio unaenda kuokotewa, unaenda kutunza vile ambavyo umepewa.
Ore sii enkae, ormurrani apa liyaka yiok.
Kingine, kijana uliyetuletea, Nilikuwa namjua.
Mayiolo apa. Sidai naa amu eeta ng'otonye.
Ni vizuri maana ana mama yake.
Naa ninye ake ainepua ng'otonye ormurrani apake sinanu ainepua amu itu ainepu olaputani lai.
Hata yeye alimkuta mama wa mume wake.
Milo ake aorie Emmanuel ng'otonye.
Usiende kumwachisha Emmanuel mama yake.
Amu itadua ng'ole enaikuna kokoo ino.
Maana uliona vile alivyomfanya bibi yako.
Aihomo ela nilo aisuj taata ipuopuo ang'ar enkijiko nabo amu ira ushahidi amu itadua ng'ole enaikuna kokoo ino.
Nenda kampake, kamwogeshe, mkaenda kushare kijiko kimoja. Maana wewe ni shahidi, uliona vile alivyomfanya bibi yake.
Peyie ore ilo osho le Gilai
Kwa hiyo kwenye ile taifa la Gilai,
naishop enkanyit enaa enaishopo enkang' ang'.
heshima imvishe kama alivyovisha boma yao.
Amu kayiolo nanu taata enkang' ang' ajo meeta wasiwasi.
Anajua sasa hivi bomani kwao kwamba hakuna wasiwasi.
Ore ninye ng'ole kiandaarita kuna sawadini neme noompisai kumok, itu ekenya.
Jana wakati wanaandaa hizi zawadi ya hela nyingi, hakuhangaika.
Amu ore paajing'aki nedumunye anyamalu pookin amu kaikenya naitabaikitia enewueji.
Maana alivyowatokezea wakaamka kuhangaika, maana ni heshima yao iliyofikisha mahali.
Tenkaraki enkanyit apa naishopoko.
Kwa ajili ya heshima aliyowavisha.
Shomo naa siyie shomo torripo enkanyit tinaang' niloito.
Na wewe kalinda heshima kwa huko unakoenda.
Mishukoki ake oltung'ani olomoni amu itu aikata ining piibulu naata enkutuk oltung'ani dorrop tenaang' enaa olodo latooliki enaa apa natum tenkang' apa Rewui.
Usije ukamrudishia mtu neno. Na ulivyokuwa na mama yako na mdomo, hajawahi kumjibu mtu mrefu licha mfupi.
Shomo siyie shomo ayanyita ina ang'.
Na wewe nenda kaheshimu hilo boma.
Nana ake nanu aidim aitanapa.
Mimi nakuagiza hayo
Ore tenkaraki inewueji nabaiki, nchoo kimayian Enkai amu kilo aret.
kwa ajili ya hapo alikofikia. Mungu akubariki.
Ore.
Chezea wewe katibu wewe.
Walizoea kukuona ukihangaika tena.
Naitwa Obadia Ng'ole. Nilikuwa mshenga katika send off ya Bi Tumaini pamoja na Emmanuel Lebilal. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Wafilipi 1:6, yeye aliyeanzisha kazi njema ameweza kuitimiza. Tumefurahi, Mungu amefanya kitu kikubwa, familia wamefurahi, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi kuanza safari na kufikia hatua hii. Ni neema ya Mungu, maana sio wengi walio. All in all, tukio lilikuwa zuri. Yes, very good. Zaidi ya vizuri. Tumefurahi, tumekula, tumeshiba. Yeah, na watu wamekuwa wengi. Kwa kweli tukio limekuwa jema.
Mimi hapa naitwa Tumaini. Ni siku yangu ya send off. Nimefurahi sana, nimependeza kwa kweli.
Mimi naitwa Manuel. Leo ni siku ya send ya Tumaini. Tumefurahi kwa sababu tulianza safari yetu salama na tunaenda kuingia kwenye ndoa siku ya tarehe 12 Ijumaa. Tutaenda kuingia kwenye ndoa na Mungu atatubariki tena. Amen.
Mimi naitwa Barnaba Daniel Kazimoto, ni mwenyekiti wa CYM Mundaka, ni tawi letu la parish yetu ya Ngarenebo, lakini pia ni mwenyekiti wa tawi la Mundara la vijana. Siku ya leo tuna furaha kwa sababu ya sherehe mdogo wetu Tumaini Elisha. Imekuwa siku ya pekee na imekuwa siku ya baraka. Tunamshukuru Mungu kwa kumvusha mdogo wetu na tumefurahi sana kwa ajili ya tukio hili. Amekuwa kijana mzuri sana ndani ya tawi letu, lakini kati ya vijana ambao wamekuwa waaminifu ni pamoja na Tumaini. Na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana isafishe njia yake, lakini ni kwa kutii akilishika neno la Mungu. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya Tumaini ambayo amesafisha njia yake akitii, lakini pia akishika neno la Mungu. Nimtakie tu maisha mazuri, maisha mema tunapoelekea hitimisho ya siku ya Ijumaa kwenye harusi. Tumtakie baraka njema kabisa katika familia yake, lakini vile alivyokuwa mwaminifu kwenye huku kwetu, akazidi kuwa mwaminifu kule kwenye ndoa, lakini pia asisahau kazi ya Bwana, akaishike kama alivyojitahidi akiwa kabla hajaolewa. Kwa hiyo tumtakie maisha mema kabisa ya ndoa. Mungu ambariki sana, pamoja na mtumishi wa Mungu Emmanuel. Mungu awabariki, awatunze na awape familia njema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siku ya baraka sana tukiwa kwenye event ya Tumaini, na kiukweli kabisa Mungu ni mwema, ametenda mengi, akampatia mtu mzuri. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ni kwa wema wake. Nilikuwa mwenyekiti wake wa sifa na kuabudu, alikuwa ni mwanasifa mzuri na ni mwanamwabudu mzuri. Mungu amembariki akampa maisha mema huko anakoelekea, na ataenda kufanya kazi ya Mungu kwa kiwango cha juu. Kwa hivyo Mungu awabariki wote Ni shukrani zangu. Mungu awabariki. Amina.